Wawindaji wa nyayo za watu wanaelewa, wanaochota nyayo wanajua.
Ndio kabisa.
Sio, unanielewa mahali hapa? Watu wengi tumekuwa ni wale wale tusio na mabadiliko, ni wale wale wanaotupiga hatua, hatutoki hatua moja kwenda hatua nyingine, ni wale wale, maisha ni yale yale, uchumi ni ule ule, maisha yetu ni haya haya.
Amina. Ni kweli. Hapana. Kabisa. Ni kweli kabisa
Nafundisha jambo la rohoni sana, na wakunielewa ni mtu wa pekee ambaye anaishi maisha ya rohoni.
sana. Amina, amina.
Anasema itakuwa nyayo za makuhani, anasema walichukua sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote.
Zitakaposimama katika maji,
Anasema hizi nyayo zitakaposimama katika maji ya mto Yordani.
katika maji ya Yordani, Yordani nayo kubwa sana.
Kumbuka mto Yordani ni mto mkubwa. Yesu amebatizwa pale. Yesu alibatizwa wapi?
Yordani, ndio.
Alibatizwa Yordani pale. Anasema nyayo za miguu zitakapokanyaga kwenye hayo maji,
Maji yale yashukayo kutoka juu,
anasema maji yale yashukayo juu
nayo yatasimama kama chuguu,
na hayo maji yatasimama kama nini?
chuguu.
Sio kitu cha kawaida.
Don TV, nuru ya ulimwengu.